Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla hata sijasoma kauli zenu, tupate kauli ambayo alikuwa akiendeleza Mwalimu Wafula. Mwalimu, ulikuwa ukisemaje kuambatana na jinsi ambavyo tunaweza kuimarisha ujuzi miongoni mwa walimu na wanafunzi kuambatana na swala la kusoma, mbinu za kusoma na kuelewa na kuwa wabunifu?
Sana Zubeda, unapoangalia vizuri utagundua ya kwamba tunapozungumzia swala la ubunifu wa kusoma na kuandika, walimu wengi ukumbuke kwamba baada ya walimu kufuzu kutoka vyuoni, kutoka shuleni, katika vyuo vya walimu, wengine katika vyuo vikuu, walimu hawa wanapoenda shuleni, wanapoajiriwa, kuna vitabu viwili, mimi nimeshuhudia mara nyingi sana. Kuna vitabu viwili ambavyo huwa mwalimu anapofika shuleni huwa anapewa mara nyingi. Utapata kwamba kuna kitabu cha mwanafunzi kisha kuna kitabu cha mwalimu. Sasa tatizo ambalo mimi hukumbana nalo na mara nyingi huwa nalipinga sana, mara nyingi huwa nalipinga. Utapata kwamba mwalimu huyu amepewa kitabu cha mwanafunzi, kisha yule mwanafunzi anapopewa ile zoezi kufanya ama kusoma ufahamu apate kujibu maswali, hapa vitabu vile, kitabu kile na mwalimu anapoletewa kitabu ili kukikagua, mwalimu hajasoma ule ufahamu, yeye anachukua ule mwongozo wa mwalimu pale mahala pa majibu, kisha anaanza kusahihisha yule mwanafunzi. Sasa utagundua kwamba baadhi yetu sisi walimu, baadhi yetu, sijasema wote, baadhi yetu ambao ni wachache, hawana yale mazoea ya kufanya utafiti zaidi, hawana. Sasa utapata kwamba mambo yanavyozidi kuendelea na kubadilika, wapo wengine bado wanashikilia yale waliojifunza kitambo katika vyuo vya walimu. Sasa yale ambayo alijifunza katika vyuo vya walimu ya kitambo, na muda umebadilika, masafa yamebadilika, majira yamebadilika, hata utahini wenyewe umebadilika. Utapata kwamba mwalimu huyu hawezi kuwa sawa na walimu walio na mazoea ya kusoma soma. Kitu kingine ambacho pia Zubeda nafaa uelewe kwamba ili kuweza kufunza mwalimu jinsi ya kusoma na kuandika, ningependekeza, labda pengine maoni yangu, ningependekeza waziri kupitia Wizara ya Elimu chini ya mwajiri wa walimu ambao ni TSC, pawepo na utaratibu wa walimu kurudi katika vyuo au pengine mafunzo maalumu ambaye yatawawezesha hawa walimu kwenda na wakati. Hebu nikuulize swali moja Zubeda. Utagundua kwamba sisi walimu tunaofunza, mimi nafunza Kiswahili, utapata kwamba mimi nafunza Kiswahili katika shule yangu ambayo nafunza kule Embakasi. Baada ya mwaka wanafunzi wangu wanafanya KCPE, utapata kwamba miongoni mwa wanafunzi 126 niliokuwa nao mwaka juzi, wanafunzi 87 wamepata alama ya A. Na unapata kwamba kuna walimu wengine katika shule nyingine kule vijijini, labda katika ama hapa mijini Nairobi, mwalimu amefunza wanafunzi 30 peke yao, lakini hakuna, hana A,
Naam. Naam.
hana B, hana C, labda mwanafunzi aliyepata alama nyingi na alama 36.
Naam, hebu nisikie kutoka mwalimu wenzako, ni vipi tunaweza kuimarisha hali hii? Kwa sababu wengi wanatarajia kwamba mwalimu, ukiitwa mwalimu ni ina maana kwamba una uwezo wa kufanya kila kitu, una ujuzi wa hali ya juu. Lakini tunaposikia kile ambacho Wafula anasema, kuna mapengo mengi sana, hasa kutokana na mfumo wetu wa elimu na jinsi elimu inavyoendeshwa, na ndiposa hilo nalo linakuja kumwathiri mwanafunzi. Na tunapoangalia mtihani unaokuja sasa hivi na haya mapendekezo ya KNEC, ni vipi tunaweza kuyalainisha ili tuweze kufanya mtihani kwa njia ambayo italeta matokeo bora?
Naam, Zubeida, jambo la kwanza, mwalimu hapa nchini Kenya amebebeshwa mizigo mizito. Utapata baadhi ya shule hapa nchini mwalimu ana wanafunzi 70 darasani.
Sasa huyu mwalimu ikiwa ni mwalimu wa lugha, na kwa mfano katika lugha unafaa kuwa na vipindi kila siku na vipindi vya Kiswahili ama Kiingereza, itamaanisha kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao hauwezi ukasahisha vitabu vyao. Kwa hivyo kuna hilo pengo la walimu, na vyama vya walimu vimekuwa vikilia, vinasema mwajiri yule TSC aajiri walimu zaidi, na jambo hilo halijaweza kuwezekana. Ni fursa nzuri zaidi mbali na Profesa Magoha pale kuweza kutetea serikali, ni fursa mwafaka zaidi kwamba sasa hivi walimu zaidi waajiriwe ili waweze kuwashughulikia wale watoto darasani, kwa sababu unaweza ukawa na mambo mengi ya kumsaidia yule mtoto kupita mtihani, lakini ikiwa walimu hawatoshi basi itakuwa ni bure bilashi. Kwa hivyo pana haja ya serikali kuwaajiri walimu zaidi, na utapata hapa nchini Kenya kuna baadhi ya walimu wamekaa zaidi ya miaka 5 tangu wamalize taasisi ya elimu ile TTC, hawajaajiriwa. Kwa hivyo pana haja ya serikali kuweza kujifunga mikanda kuhakikisha kwamba shule nyingi hapa nchini zina walimu. Alafu jambo jingine, Zubeida, Mwalimu Wafula amezungumzia hapo ni rasilimali. Alipokuwa waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i alihakikisha kwamba angalau wanafunzi wana vitabu pale skuli, kwa sababu kuna baadhi ya shule utapata mwalimu mkuu anazungumza na wale ambao wanawapa wale vitabu, mambo yanakwenda hivi, ufisadi na nini, watoto hawapati vitabu. Kwa hivyo vitabu vikiwepo shuleni, basi itakuwa ni nyenzo nzuri ya wale watoto kuweza kujifunza kule. Alafu pia tuangazie zaidi hasa utungaji wa mitihani Zubeida. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na nimesomea Kiswahili hadi ngazi ya juu zaidi, lakini ninapoangalia mitihani ya Kiswahili hapa nchini Kenya huwa natamauka sana. Ni baadhi ya maswali yanaulizwa ni maswali ambayo yanahitaji utaalamu hali ya juu, watoto hawawezi. Kwa hivyo kuna haja pia ya muundo wa jinsi ambavyo mitihani inatungwa, tusije tukasema wanafunzi wamefeli ili hali maswali ambayo wanatungiwa hata yamezidi viwango vyao. Kwa hivyo nadhani kwamba tukiweza kuzingatia mambo hayo, alafu pia walimu walipwe vizuri. Kuna baadhi ya walimu hapa nchini Kenya, mwalimu shule ya msingi utapata anapokea shilingi 22,000. Hizo ni hela duni kabisa, na pesa kama hizo zinamtamausha yule mwalimu. Kwa hivyo wakati wazungumzia idadi kubwa ya walimu, pia tuangalie maslahi ya walimu kwamba angalau kile kibaba chao kiongezwe.
Na tunapomaliza kwa dakika moja iliyosalia, nadhani tulikuwa tumeuliza unadhani ni nini kinastahili kufanywa ili kuboresha matokeo ya mitihani ya kitaifa mwaka huu? Asilimia 21 wanasema mtihani urahisishwe. Asilimia 29 wanasema masomo ya ziada yawepo. Asilimia 20 wanasema mitihani ihairishwe, na asilimia 30 wanasema kwamba hawajui. Ochiwanda anasema wanafunzi wapewe blank paper, kila mtu aandike kitu yoyote anaweza kumbuka, alafu kila mtu apewe A+. Mwingine anasema ni Mwangi wa Njuguna anamjibu, anamuuliza we unadhani hakutapatikana D-? Mwingine anasema ni Gilbert KK anasema Magoha atoke kama waziri wa elimu. Bishop Vincent Matere kutoka Bungoma, ninaomba sisi wote tuombee wanafunzi wapite mtihani kuliko kuweka wasiwasi kwa watoto. Mohamed Raka akiwa Dalamkaze kwa Jaula anasema wanafunzi watiwe moyo wafanye mtihani na watafanya vyema, tuweke matumaini. Mwingine anasema ni Koech Ronald kutoka Kabarnet, ili kuboresha masomo na mitihani, Wizara ya Elimu na walimu washughulikie wanafunzi. Na sekunde kama 30, Wafula, unadhani hayo yote yaliyopendekezwa yataweza kutimia kabla ya mtihani kwa sekunde 30?
Hayatatimia iwapo serikali haitawajibika kuajiri walimu zaidi. Kile ambacho serikali lazima ifahamu ni kwamba shule nyingi kule kijijini zilitegemea walimu walioajiriwa na board. Walimu wale hata katika shule za msingi hawakulipa, wengi wao wameacha taaluma ya ualimu. Shule zile hazina walimu, hazina. Basi iwapo wanataka kusawazisha mambo, iwapo wangependa kusawazisha mambo, basi serikali ibidi iwaajiri walimu, iwapeleke kule mashinani badala ya kuwajaza mijini.
Shukran sana. Naam. Shukran sana, wazo zuri sana. Walimu waajiriwe, wapelekwe vijijini, teknolojia iimarishwe, mafunzo yatolewe kwa walimu na miundo msingi iwekwe bora ili kuweza kuwa na mitihani bora na usawa katika elimu humo nchini. Ndio kauli ambazo zimejitokeza kutoka kwa wageni wetu, Jasper Ondimu, mkurugenzi katika shule ya Saika Highway Academy ambaye pia ni mwalimu, na Wafula wa Wafula ambaye ni mwalimu na mwandishi wa vitabu, wakili Lilian Mwema. Shukran sana kwa kutazama kipindi chetu. Unasema kwamba umefurahia mada.
Asante sana kwa kutazama. Pia wewe mtazamaji, shukran sana. Tukutane mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu awamu ya pili, na kusihi usiondoke.